Leo hii nitakupa pesa ununue sola, ununue TV na ununue betri, upeleke kwa nyumba yako. Mbona unakuwa na huzuni?
Nimefurahika kukuona.
Ndio umefurahi hivyo mpaka unalia?
Yes. Na mambo mingi kwako wewe, nikiangalia TV na faulu. Hii na miezi mitatu hii TV. Mke wangu nina miaka 4 naye sijazaa, lakini sasa hii jana ameenda kupimwa, apata miezi 2.
Hata Wakristo wanikatae, nitabaki tu na Waislamu na nitawapenda hivyo. Maana Yesu hakuniambia nichukie mtu. Yesu hakuniambia nibague mtu.
Alhamdulillahi alladhi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu katika Adam, amani ya Mwenyezi Mungu pia iwe juu yenu. Na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hii ni channel yenu muipendayo ya Straight Path TV Online Dawah. Leo sina mengi ya kuyasema, ila ni na machache ama na jambo moja muhimu sana ambalo ningependa kuliweka wazi, na jambo hili ni mbinu za wasiokuwa Waislamu dhidi ya Waislamu katika kuwapata Waislamu. Yaani tuwapate vipi Waislamu? Tumekuwa tukisema suluhisho la ndugu zetu Waislamu kutoenda kanisani ama kutoenda kufanyia maombezi kanisani. Tukijaribu kuwasaidia tufanyeje? Tatizo kubwa nini? Na alhamdulillah wengi wameacha kwenda kanisani au kwa waganga kwa njia fupi kutafuta kusuluhishiwa mambo yao. Lakini kuna jipya leo ambalo lina trend katika mitandao, akiwa ni bwana mmoja ambaye anadai kutoka Lamu, anaishi Kwale, lakini mama yake mzazi yupo Malindi, naye kaenda kwa Pastor Ezekiel kule Majaoni, Shanzu, Mombasa. Ameuziwa maji na nafikiri amenunua na kitambaa kama ilivyokuwa ada yao. Kule ukienda utauziwa kitambaa, utauziwa na maji, na tutakuja kujua vitambaa hivi vina maana gani na maji haya ni maji ya aina gani. Kwa hivyo huyu bwana madai yake ni kwamba amekuwa akilipia shilingi 120, yani alichukua TV ya mkopo na amekuwa akilipia, lengo na madhumuni aweze kutazama vipindi vya Pastor Ezekiel, kwa kuwa huwa akivitazama anasema anapata usingizi wa maana. Lakini anapotazama channel yetu ya Kiislamu akaona mji wa Maka, akaona channel ya Kiislamu, ananyongwa ama wachawi wanaminya. Sasa huyu bwana alikuwa ameahidiwa kununuliwa TV, ndio maana akaenda pale kanisani na bwana mchungaji ameahidi kumpa hela. Kwa hivyo bila shaka huyu bwana akaenda kule kutafuta kusaidiwa ili apate TV ama kulipiwa deni la TV. Huu ni msiba mkubwa. Ndugu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, wengi pia katika Wakristo hawakubaliani na pasta huyu, Pastor Ezekiel. Na Pastor Ezekiel kama anatazama, bado nasubiri siku ambayo atatengeneza fursa ama atakuwa na fursa, atenge muda mimi na yeye tuweze kujadiliana, ni mhoji moja kwa moja aweze kutupatia usahihi ama atueleze, atupe maelezo yenye uhakika ya kueleweka nini maana ya vitambaa na maji ambayo anawapatia watu. Na yeye kila saa akikamata maiki yake lazima kamate kupitia kile kitambaa. Lakini pamoja na hayo, utamwona huyu ndugu yetu ambaye ameenda pale kanisani sio mkweli, na utaona pale anaposema amekuwa akitazama TV kwa miezi 4, amekuwa na mkewe miaka 4, lakini anaposema kwamba mkewe kapata mimba kwa kipindi cha miezi 2, atakuonesha hivi. Hii ndugu zangu ni 1, 2, 3, lakini anataka kutuambia kwamba hii ni miezi 2 mkewe kapata mimba kupitia TV. Sasa sijui mimba ni ya nani, maana miaka 4 hajajaliwa kumtunga mimba ule mkewe, lakini kwa kupitia TV miezi miwili kashapata ujauzito. Jambo lingine ni kwamba kuna watu wenye fikra kwamba Muislamu ama mtu katika Uislamu hawezi kuacha Uislamu. Kuna watu wamo katika Uislamu kwa kutafuta maslahi yao, na wakikosa wanachokitafuta huwa wanaondoka wenyewe. Kwa hivyo hilo sio jambo geni, isiwe kama inaonekana kama jambo kubwa ama inakuwa ni news. Haya ni mambo ya kawaida. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na wasiokuwa Waislamu, kulikuwa na maaskofu, watu walisilimu na wengine walikuwa ni wanafiki, walijiondoa katika Uislamu. Na mimi naamini kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiandaa, huenda labda katika maeneo ya Mombasa au katika ulimwengu wa Kiislamu, kutokana kwamba haiwezekani watu walikuwa wanajificha wakienda kwa waganga, lakini sasa watu wanaenda hadharani kanisani mchana kweupe na mavazi ya Kiislamu. Moja, ikiwa hawa ni Waislamu kutakuwa na matatizo kama vile tumekuwa tukijaribu kutafuta suluhu kwa kuzungumza na mashekh mbalimbali ambao wengine wamekataa kuzungumza na kusema chochote. Kuna jamia nyingi, kuna misikiti mingi ambayo maimamu hawataki kusema chochote kwa kuwa labda komiti za misikiti zinawabana wasiseme chochote mpaka waidhinishwe. Na vile vile kuna channel za Kiislamu nyingi ambazo zinarusha masaa 24. Wengine hatupati nafasi hata kwenda kuzungumza. Kuna wale ambao shekhe ambao wao ndio walioidhinishwa. Kwa hivyo sisi ni huku huku kwenye YouTube tunapambana huku huku na mitaani, na alhamdulillah watu wanasilimu. Lakini ingekuwa kunawekwa ile effort ya kutosha kupitia zile channel za Kiislamu, watu wangekuwa wanafuatilia mambo ya maana sana, mambo ya kudhihirisha ile haki. Maana kilichotolewa hotuba msikitini watu wengi wameshasikiliza, alafu wakienda nyumbani pia waweke hotuba ya msikitini ile ambao walisikiliza, inakuwa haina athari kubwa kama vile sasa kuonyesha ukweli, kwenda ground kuonyesha huu ndo ukweli na huu ndo uongo. Na hili lingekuwa linawezekana lau kama ama pastor angekuwa anawekwa kwenye benchi, anahojiwa, anaulizwa, anahojiwa katika yale ambayo anayofundisha kupitia vitabu. Nafikiri kungekuwa pia na natija kubwa. Na kukawa kuna watu wengine wanasema kuna nchi kama vile Somalia. Somalia ni nchi ya Kiislamu 100%, sio kweli. Kuna Wasomali wengi sana ambao ni Wakristo na wanahubiri Ukristo, wana Biblia zao za Kisomali. Na ukimwangalia kama huyu jamaa mmoja huyu ambaye anazungumza hapa, nafikiri alikuwa ni Uislamu akaacha Uislamu. Kwa kuwa wakienda ng'ambo, baadhi ya ndugu zetu wanaenda wanabadilisha dini.
Meesha uu ku abtirsado waa Bibleka weeyaan. Qur-aanku wuxuu ugu yeedhay Bibleka Umulkitaab. Umulkitaab, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna baa layidhi. Xataa Nebi Maxamed baa layidhi fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Haddaad ka shaki Qur-aanka, wa in kunta fi shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Ya haddaad ka shakido waxyiga culimada magaranaysa ahlu kitaabka ee adiga hortaa waxyiga la siiyey weydii.
Sasa huyu anasema kwamba Qur'ani inawaruhusu Waislamu kuwahoji Wakristo iwapo Waislamu wana mashaka katika Uislamu wao, na sio kweli, ila anapinda maneno. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu ama Waarabu waliokuwa wanahubiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaambiwa, ikiwa nyinyi mna shaka na yale ambayo mimi nawaambia, basi waulizeni wenye kumbukumbu ama masomo vitabu kabla yenu. Yani ikiwa na maana ya vitabu kama vile Torati, kuna Zaburi na Injili. Na vitabu hivi havikufundisha tofauti na Qur'ani, kwa kuwa vyote vilifundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika, na Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Ndugu mtazamaji, ukiangalia hapa niko na kitabu, na kitabu hiki ni kitabu cha Biblia. Biblia hii imeandikwa hapa juu Kitabu ka Kuduska. Sasa hiki ni kitabu cha Biblia kwa lugha ya Kisomali. Walioandika Biblia hii ni Wasomali wa Kristo waliobatizwa, Wasomali ambao wanaongea Kisomali, Na wengine wanaishi hapa Kenya na wengine wamo katika nchi za ugenini. Kwa hivyo kusema kwamba Wasomali ni Waislamu sio kweli. Ndugu zangu, tujue kwamba hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Waarabu washirikina, kulikuwa na Waarabu ambao ni Wakristo, na kulikuwa na Waarabu wa kila aina. Kwa hivyo si hoja kwamba unaona leo mtu kawa Muislamu kesho kawa Mkristo. Tuangalie ukweli uko wapi, na inshallah tukiweza kusupport dawah, bila shaka mambo yatabadilika inshallah. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu. Kuna mambo mengi tunataka tukuletee moja kwa moja kupitia channel yetu, na inshallah ukiwa umesubscribe hutapitwa inshallah. Kwa hivyo share, like na comment ili tuweze kujua nini tunachokifanya inshallah.